Kuna mtu aliletwa mochari last time, hakuwa amekufa vizuri na nini msolombo ilikuwa imesimama bado.
Mhm. Okay.
Sa challenges zinakuanga mob. Ebu unapata mtu ameletwa mochari ako hivyo, then wewe umekaa kama mimi nimekaa sana bila kufanya story kama hizo, then mtu ameletwa mochari ako hivyo.
Mhm.
Sasa challenges zinakuanga mob sana. Unapata mtu ameletwa ako hivyo, then inabidi unajimalizia hapo hivyo.
Mhm.
Mimi mtu akishaletwa mochari, wewe una understand venye huwa wanafanya.
Mhm.
Haezi rudi tena nyumbani. Ilibidi tumchukue, tummalizie na tumweke kwa fridge.
Mhm. Mhm.
Vitu huwa zina happen kwa mochari usiku ni vitu mingi sana.
Mm.
Unaweza pata mganga amekuja anakuambia anataka maji ya mtu amekufa.
Mm. Mm.
Umuoshe na umpe maji.
Mm.
Anataka damu ya huyo mtu, unaona?
Mm. Hello guys, welcome to Shims Media. Today we have a visitor from South Africa. She used to work in a mortuary na leo ameamua kuja kushare story na sisi. Karibu sana Doriji.
So asanti sana, mi ndo Doriji.
Okay.
Nimefurahi sana leo kuwa hapa hivi Shims Media, though sipendi interview, but venye boss wako alinicall na ni rafiki yangu sana, venye alisikia nimekam niko Kenya, akanicall tukaongea na yeye na nikamwambia siku nitapatikana.
Mhm. Yes. Mm.
Saa leo ndo niko hapa hivi. Nashukuru sana kuwa na nyinyi.
Karibu sana Doriji.
Asante.
So nimekuwa nikifuatilia stori zako kwa YouTube, TikTok that ulikuwa na work mortuary. So how did you get the job?
Job ni nilikuwa na ex-boyfriend wangu ndo aliniconnect huko hivyo.
Yeah.
Yeye ndo aliniconnect na nikajitayarisha, nikatafuta passport, kila kitu venye nilipata, nikaenda huko hivyo.
Mhm. Oh, so what are the challenges zenye ulipitia huko?
Yeah. Challenges zenye nilipitia huko ni tuseme mtu ameletwa mochari na maybe kumbe hakukuwa amekufa vizuri.
Mhm. Mhm.
Alafu ako hapo hivyo na mimi, by the way, mimi venye unaniona hivi, wanaume huwa wanaogopa sana kunidate.
Mhm. Mhm.
Sijui ni venye nafanya mochari ama nini, sijui.
Mhm.
So unapata maybe nimekaa sana bila kukuwa na mtu, unaona?
Mhm.
Then kuna mtu ameletwa hapo hivyo mochari, na unajua mtu akiletwa mochari kama amekufa, maybe sijui hajakufa sana ama huwa si understand, but kuna mtu aliletwa mochari last time hakuwa amekufa vizuri na nini msolombo ilikuwa imesimama bado.
Mhm. Mhm. Okay.
Sa challenges zinakuanga mob. Ebu unapata mtu ameletwa mochari ako hivyo, then wewe umekaa kama mimi nimekaa sana bila kufanya story kama hizo, then mtu ameletwa mochari ako hivyo.
Mhm.
Sasa challenges zinakuanga mob sana. Unapata mtu ameletwa ako hivyo, then inabidi unajimalizia hapo hivyo.
Mhm.
Mimi hata zingine huwa na ride.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ah, hauogopagi?
Asiogopi.
Na kuna hivi nasikiaga that ikifika usiku maiti wanga wanatembea, wanafufuka. Ni ukweli?
Yeah, maiti huwa wanatembea usiku.
Ah, na mnafanya nini?
Sasa maiti akitembea hivyo usiku inakuanga maybe hajakufa vizuri, ako amekufa.
Mhm. Okay. Yeah.
Kama kuna siku ingine hivi kuna mbaba fulani alikuwa amekufa, aliletwa mochari, alikuwa amegongwa na gari.
Mm. Mhm.
But wakamletanga mochari, tukamweka hapo hivyo.
Mm.
Unajua ilifika, aliletwa kitu ilikuwa 12 inaelekea saa 7 hivi ya mchana.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua saa 8 ya usiku aliamka yeye peke yake na ikabidi tumchukue juu mtu akishaletwa mochari, wao wana understand venye huwa wanafanya.
Mhm. Mhm.
Haezi rudi tena nyumbani. Ilibidi tumchukue, tummalizie na tumweke kwa fridge.
Mm. Okay.
Yeah.
Na kuna hivi nasikiaga mnatumiaga bagi ama ni aje?
Bangi.
Yeah.
Sasa hapo kwa bangi, mimi kulingana na mimi mwenyewe, mimi naye lazima nivute bangi.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa siku navuta bangi kaa 10 hivi, 15, but si lazima mtu anafanya mochari avute bangi.
Mhm. Mm.
Ni mimi ndo nimejiekea hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Na nyumba huko mlikuwa mnalipaje?
Nyumba ya penye tunaishi.
Rent, yeah.
Rent ya huko penye nilikuwa naishi tulikuwa tunalipa kwa mwezi ilikuwa 50,000.
Okay.
Yeah.
Oh, hiyo ni poa. So, saa hiyo ni job gani unafanya?
Saizi bado kuna job najishikilia shikilia nayo.
Mhm.
Ya, niko na business huku hivi but narudi next month, sitakuwa around.
Mhm. Okay.
Narudi South Africa but huku hivi niko na biashara yangu, nimekaa mkoona venye na run, pia nakaa hapo hivyo kiasi.
Mm. Mm.
Yeah.
So how long have you been working?
For 4 years.
4 years. Sahi uambiwe sasa urudi, unaweza rudi?
Kwa mochari.
Yeah.
Nilikuwa nimeambiwa nirudi.
Mhm.
Sasa ndo na plan, nataka kurudi next month.
Okay.
Yes.
Oh, that's nice. Ushaambia wazazi wako mahali ulikuwa unawork kama kwa mochari hivi?
Sasa unajua hapo ndio inakuanga ngumu.
Mm.
Wazazi wangu nimewaficha kabisa.
Okay.
Sijui yani watachukulia aje but unajua mochari, kufanya kwa mochari ni kama tu kama mtu pia anafanya kwa ofisi, unaona?
Mm.
Hiyo ni kazi tu, ni vile watu wanaogopa juu kwa mochari wanaleta watu wamekufa, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So huko kuingia wanatakaga nini?
Kwa mochari?
Yeah.
Ah, huwa wanataka tu bora ukuwe tu umesoma vizuri na umegraduate.
Mm.
Yeah.
Oh.
Inafaa kuwa umesomea hiyo.
Mhm.
Kukuwa the mortician, si ati unatoka tu na unakuja unaanza kufanya kazi, hapana.
Mm.
Eh.
Oh. Mara mingi venye mi husikia ukiona maiti unaanza kupatwa na wasiwasi, unaanza kukuwa na fikira mingi. Ukilala unakuwaga na hizo nightmare.
Hata mi sijai ota by the way tangu nianze kufanya hii job.
Mhm.
Na pia nikiangalia maiti, hakuna kenye huwa naanza kufikiria juu.
Mhm.
Unaona mimi kwangu life nishaeka life.
Mm.
Naeza toka hapa na hata kitu ihappen, unaona?
Mm. Mm.
So maisha ni hivo.
Mm.
Alafu hiyo story na kuota, sijui kuogopa. Mi nikishavuta bangi na niekelee toti ya Black Label.
Mhm.
Kwa sababu hakuna kenye nitafikiria hata kidogo.
Mhm.
Na hata naeza toka hata hapa hivi saa 6 ya usiku ama saa 8 ya usiku.
Mm.
Maybe nimepigiwa simu, mwili imefika, kuja ufanye hivi na hivi.
Mm.
Nachukua gari yangu, nawasha gari yangu hapo hivo, naenda nafanya kenye nafanya. Ikifika shift ya mtu mwingine anakuja hivo.
Mm.
But kuota imekuwa ngumu sana. Ni kitambo, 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 kitambo kabisa ndo nilikuwanga naota. But siku hizi, tangu nianze kufanya hii kazi, sijai ota kitu yoyote, sidhani.
Mm. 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 Okay.
Maybe kama tu nimesahau but kwa kuota, sijawahi ota.
Mhm.
Yeah.
So since uanze kuwork hapo, ulikuwa unajua kila kitu about kushughulikia maiti and whatever.
Yeah, nilikuwa najua cause hiyo ni kitu nimesomea.
Mhm.
Eh, yeah, nimesomea na najua kuoperate vizuri kabisa.
Okay. Mm. Mm. Unafanya mochari, ulikuwa una date ama uko married?
Sasa, kudate, nilikuwa na date kabla nifanye mochari, but venye niliingia hivi mochari na boyfriend wangu akajua nafanya mochari.
Mhm. Mhm.
Alianza tu story mingi, akasema ati anaota vibaya kunihusu, ati mara sijui alikuwa amelala, akaniona ni kama nataka kumdunga, unaona, vitu tu mob, so ikabidi tukaachana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa venye tuliachana, watu wenye wanajua nafanya mochari wanani avoid, hadi nashangaa, mbona wanani avoid na mochari ni kama tu job ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni vile maybe unashughulikia watu wamekufa.
Mhm.
So saizi niko single, sina mtu.
Mhm.
Yeah.
Okay. What are some of the awkward things zenye hufanyika huko?
Sasa ni kama moja ni kama
Mm.
upate maybe ni usiku hivi.
Mhm.
Vitu huwa zina happen kwa mochari usiku ni vitu mingi sana.
Mm.
Unaweza pata mganga amekuja anakuambia anataka maji ya mtu amekufa.
Mm. Mm.
Umuoshe na umpe maji.
Mm.
Anataka damu ya huyo mtu, unaona?
Mm.
Unapata hata pasta amekuja na anakuambia hivyo.
Mhm. Mm.
Sasa wewe unampea juu unajua haezi kakuacha hivyo, unaona?
Mhm.
Vitu zinafanyikanga mingi sana. Unapata hadi mtu anakuja, anataka tu alambe hiyo maiti, unaona?
Mm.
Na ni saa 8 ya usiku.
Mm. Mhm.
So huwezi kataa juu pia hiyo inakusaidia.
Mhm. Mhm. Huko mnafanyaga 24 hours ama?
Yeah, ni 24 hours.
Okay. Sasa life huko ilikuwaje huko mochari before utoke?
Kuanzia anzia, life ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Venye ilianza, but venye nilishika, ilikuwa poa sana.
Mhm.
Ilikuwa poa sana kabisa kabisa kabisa.
Mhm. Mm. Na salary mlikuwa mnalipwa like how much?
Mimi nilikuwa nalipwa kwa mwezi, nilikuwa nalipwa, ilikuwa 85,000, yeah.
Mm. Mm. Oh, okay. Na umefika aje hapa kutoka huko hadi huku?
Umetumia gari?
Nimetumia flight. Yeah, na flight nililipa ilikuwa kitu kama ilikuwa 150,000. Yeah.
Okay. Na uko na mind kurudi huko tena?
Yeah, niko na mind kurudi huko tena juu. Nilikuwa nimerenew contract yangu, narudi next month. Sasa sitakuwa around, nitakuwa nimetravel next month.
Okay. So what's your advice to the people who are watching, parents na wenye wako jobless?
So mi advice yangu, naweza advice sana sana hawa vijana. Vijana saizi wamekuwa wezi sana na wamekuwa wakora. Ukiangalia watu wengi wenye ni wezi ni vijana au maGen Z. Kenye mi naweza waambia, naweza wa advise, kazi ni kazi, naweza fanya kazi yoyote.
Okay.
Hata hiyo kazi yenye nafanya, watu wengi wananidharau sana juu nafanya kazi ya mochari. So vijana wanaweza fanya kazi yoyote, unaweza fungua hata biashara yako. Si vijana pia peke yake, mtu yoyote mwenye ako jobless. Unaweza hadi uza maji, unaweza hadi fungua hoteli yako, unaweza hadi uza manguo za mtumba, viatu. Unaweza tu fanya job yoyote tu na ikuwe ni job yako yenye wewe mwenyewe umejiajiri, si lazima uende pia mtu akuajiri. Na utapata bado unaingiza pesa mzuri. Hivyo ndio mimi naweza advise na waache kukuwa wezi, wafanye kazi, wa focus.
Okay. Okay guys, it was a very good interview with Doriji. I hope you've enjoyed. Make sure you subscribe, follow, and like for the next video.